Kama kuliwahi kutokea kwa kipindi ambacho muziki wa Afrika kufanya vizuri nje ya mipaka ya Afrika, nazungumzia dunia kiujumla, basi hii itakuwa mara ya pili, na kama haijawahi kutokea basi hii ni mara ya mwanzo na kwa kipindi cha mwanzo kwa muziki wa Afrika kufanya makubwa, kutengeneza rekodi mbalimbali nje ya mipaka ya Afrika kidunia kwa ujumla. Hii ni kutokana na kazi zinazofanywa na wasanii wa Kiafrika kufanya vizuri nje ya mipaka ya Afrika na hata kufanywa remix na wasanii wakubwa na hata kuperform katika viwanja vikubwa ambavyo vimezoewa kutazamwa wasanii wakubwa ambao wako nje ya mipaka ya Afrika kufanya vizuri na kuvibe na watu na hata kukusanya mashabiki wengi katika viwanja hivyo. Tunashuhudia wasanii kama Burna Boy, Davido, Wizkid na wengine wakikusanya idadi ya wazungu wengi katika matamasha yao ambao huwa wanayafanya nje ya mipaka ya Afrika. Star wa muziki kutoka nchini Nigeria ambaye anatamba na kibao chake cha Peru, lakini Peru Remix ikifanya vizuri zaidi, ambayo alimshirikisha Ed Sheeran all the way kutoka London, Uingereza. Wimbo huo umefanikiwa kuuza zaidi ya nakala 500,000 kwa nchi ya Marekani, hivyo wimbo huo kufikia katika kiwango cha mauzo ya goldi. Kutokana na hatua hiyo, chama cha Recording Industry Association of America RIAA kimemkabidhi plaque maalum mwimbaji huyo kutoka Nigeria Fireboy DML kwa wimbo wake wa Peru Remix featuring Ed Sheeran kufikia kiwango cha godi, ambapo ni zaidi ya stream 500,000 kwa nchi ya Marekani, yani kuuza nakala 500,000 kwa nchi ya Marekani. Ikumbuke kwamba wimbo wa Peru Remix ulitoka rasmi Disemba 24 mwaka jana, ambapo ulitoka sambamba na video yake. So hii inazidi kumweka vizuri katika ramani msanii Fireboy DML, kwa sababu hii kuuza nakala 500,000 kwa nchi ya Marekani sio swala dogo. Inamaanisha kwamba muziki wake huo umefanya vizuri na kufahamika kwa asilimia kubwa katika nchi ya Marekani, hivyo naweza kamletea mashavu tofauti tofauti kama kolabo na wasanii wakubwa wa nchi ya Marekani na hata kupata show, kupata nafasi ya kuperform na hata pale atakapo perform kupata watu wengi nje ya mipaka ya Afrika. Of course hii ni E Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.